Asante, asante. Musa alipojiambia nitageuka. Unajua jana nilikuwa na viongozi wa makanisa hapa. Nilikuwa na viongozi wa makanisa. Yako mambo ambayo huwa tunatianaga moyo makanisa ya section. Kuna mafundisho ambayo tunafundishana kama baada ya miezi miwili. Nikawaambia hivi, wazee wa kanisa pamoja na ninyi ambao Mungu atawaita. Unajua usipofanya maazimio kwa ajili ya huduma unayoifanya, kwa ajili ya uongozi uliopewa, usipofanya maazimio utakuwa kiongozi. Ninaongea na wale sasa, utakuwa kiongozi ambao upo upo. Mipango tunayoiweka inahitaji tukubali kutoka mioyoni kwamba tunasimamia, kwamba tutafanya. Kitendo cha Musa kusema nitageuka, yani maanake ni kwamba ni sawasawa mtu anasema nimeamua kumpa Yesu maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi wangu, nimeamua kugeuka, kuiacha dunia na kuambatana na Bwana. Hicho kitendo mbingu inakitia muhuri, na Mungu anaweza akaanza kuzungumza na wewe, kukupa maelekezo, kwa sababu umefanya maamuzi wewe. Kitendo cha Musa kukubali kugeuka, kuyaona maono tena, anasema niyaone maono makubwa. Hajawahi kuona kijiti kinawaka bila kuteketea, hajawahi kuona. Ni nani huyu aliyekuwa kwenye kijiti? Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Tulikuwa tunajifunza misingi 16, nimeanza kuifundisha. Mtu mmoja akauliza akasema, mtu mmoja amesema Mungu anasema Mungu wale watu ambao walikuwa wanatokea, nikawa nafundisha kuhusu uwepo Utatu Mtakatifu. Akasema Mungu katika Agano la Kale alikuwa anatumia malaika. Shida wanapona malaika wa Bwana, akasema na Musa. Wataalamu wa theolojia wanasema huyu alikuwa ni Yesu, malaika wa Bwana. Kwa sababu tunaona malaika wa Bwana akamtokea Gideon. Yuko Gabrieli, lakini malaika wa Bwana. Wengine nikawafundisha akasema roho wanamuona Agano Jipya, lakini roho halikuwepo. Halikuwepo. Huyu ni roho huyu. Alipokuwa kwenye ndimi za wanafunzi, Matendo ya Mitume sura ya 2 pale, wakaona ndimi zao zinawaka kana kwamba kwa moto ndimi. Na ngoja nikwambie, yani ukijizika kweli kweli ukaamua kutembea katika uwepo wa Mungu, yani huwa kuna watu wanaonaga moto hawakuoni wewe. Hawakuoni wewe. Yuko mtumishi aliwahi kuingia kwenye duka la Dubai. Yaani ile kitena anaingia tu mule. Mimi sijawahi kuingia na yule mwindi, sijawahi kumuona. Kitena anaingia tu mule. Mwindi akamwambia, "Wewe tonje huyo, tonje huyo." Jamaa akasema, huyo huyo huyo, wanasema huyo huyo. Nani? Huyo huyo. Sasa huyu mchungaji ajui anaendelea. Baadaye walinzi wakaja wakasema, "Wewe utoke nje." Akasema nini? Toa, toa, toa. Yaani akija kusema toa nje, akitaka kujitetea. Baadaye wale walinzi wakamtoa, akasema, wewe ni nani wewe? Unajua huyu jamaa tunafikiri maruani yake hayapatani na wewe. Anambia maruani yake hayapatani na wewe. Unaona? Mimi imenitokea mara kadhaa. Kabisa. Imenitokea mara kadhaa. Siku nyingine kuna mtu mmoja alikuwa ni Muislamu, namdai hela yangu. Siku moja kila nikienda ananipiga tarehe, kila nikienda ananipiga tarehe. Siku moja akaja akaniambia, akasema hivi wewe kila mbona ukija hapa unabadilika badilika wewe? Yaani kila ukija hapa unabadilika. Wewe ndio ulikuwa umekuja juzi tulikuwa tunaongea nao, nikasema mbona unakaa unabadilika badilika? Kwa hiyo ninapoenda nimeomba anajificha, hataki akutane na mimi. Na baadaye kuja kufuatilia biashara naifanya ni biashara ya ajabu sana. Bado nilikuwa nina bidhaa zao nafanya ujasiriamali wangu, kuna mizigo nilikuwa nimemuzia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana ni kama moto, ni kama moto. Mhubiri anapokuwa anaongea eneo ambalo lina upinzani, yale maneno huwa yanawachoma, yanachoma. Hata Petro utaona anahubiri, wanasema Bwana tufanye nini?
Biblia inasema maana yale maneno yakawachoma mioyo. Neno la Bwana ni kama moto, ni kama upanga lile ambalo limevuviwa, lina uwepo, huo ni kama moto. Ndiyo maana unapokaa sawa sawa na Bwana, wengi watakuchukia, wengi watakukataa, maana maneno yako yanachoma kama moto. Kwa nini wanakukataa? Kwa sababu kila unalonena unaongea kwa ushahidi wa Mungu, unatoa ushahidi wa Mungu. Yeye atakwambia we, kila neno ni Mungu, ni Mungu tu. Hey, Yesu amesema maneno yangu yakae sana kwa wingi, si ndio? Yakae kwa wingi. Muulize mwenzako, yanakaa leo kwa wingi kwako? Wafalme wa Kwanza 18:38 hadi 39. Tunauona moto huu unateketeza sadaka ambayo Eliya alikuwa ameitoa kipindi hicho cha manabii wa uongo. Eliya akatengeneza madhabahu ili kuonyesha ni nani Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Huu moto baada ya ile sadaka, tunaona moto unashuka kutoka juu unaiteketeza ile sadaka. Haleluya. Alafu ule moto ulichukua sadaka, maji yakabaki. Yaani Eliya alitengeneza madhabahu ya mawe 12, akachukua kuni akaweka, na para alikoweka kuni akachukua maji akamwaga. Yaani manake ni kwamba huyu mtu ibada anayoifanya amemwaga maji, huo moto hautawaka. Moto hautawaka. Lakini cha ajabu, ule moto ukashuka ukateketeza ile sadaka yote. Moto. Umesoma, umeona? Wafalme wa Kwanza 18:36 tumeona. Soma na kupa ushahidi. Ni sehemu ya pili ambayo tunaona moto. Tunaona moto. Nisomee nimalizie hapa. Muda umeniacha. Wafalme wa Kwanza, sawa?
Haleluya. Biblia inasema Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 36 inasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Sura ya 18, ndio.
37.
Lakini hebu sikiliza, unasikia manabii wa kweli katika Agano la Kale, iwapo sio somo langu, na ijulikane. Hebu rudia pale. Ukienda kwa nabii anasema nayafanya haya kwa ajili yako, e Bwana. Soma tena pale.
Tarudia. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni,
Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli,
Yaani maana hayo ndilo taifa la Mungu hilo, ndio.
na ijulikane leo
Na ijulikane leo
ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako.
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Anaanza Mungu, anakuja Leonard. Hawezi akaanza Leonard, Mungu akawa baadaye. Unanielewa eh?
Amen.
Anaanza Mungu kwanza, na ijulikane ya kuwa wewe ndiwe Mungu wa Israeli, na ya kuwa mimi Leonard ni mtumishi wako. Haleluya!
Amen.
Ehe.
Na ya kuwa nimefanya mambo haya yote
Na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako, sio kwa maji, sio kwa vitambaa, sio kwa mafuta, sio kwa maneno yangu, kwa neno lako.
kwa neno lako.
Nabii alikuwa na neno. Acha wa sasa hivi wanaokula maharage wakaanza kutabiri panya. Haya.
37.
Ndio.
Unisikie e Bwana,
Unisikie e Bwana.
unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe.
Unisikie. Unasikia? Ili watu hawa wajue ya kuwa wewe sio mimi wakujua. Yaani kazi ya nabii ni kuwaunganisha watu na Mungu. Kazi ya mchungaji ni kuunganisha watu na Mungu, wamfanyie ibada ya kweli, Wafanye ibada ya haki, waishi maisha ya haki, na ya kuwa wewe ni nani na watu hawajue. Rudia.
Ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka.
Baada ya maneno mafupi, ndipo moto wa Bwana ukashuka.
Ukaiteketeza sadaka,
Yaani maana ukaipokea ile sadaka.
Na kuni na mawe na mavumbi.
Na Hivi uliwahi kuona So, uliwahi kuona, sikiza muujiza huo.
Ukayalamba.
Uliwahi kuona moto wa kulamba mawe? Uliwahi kuona tangu uzaliwe? Yaani moto unateketeza jiwe. Ukaramba nini? Maji, ukaramba kuni, ukaramba mawe na vumbi yote
na mawe, na vumbi, na maji.
Na maji. Miujiza ya Bwana hiyo. Haleluya.
Amen.
Ndio amemaliza. Mwisho 6. Mwisho 6, mwisho 39.
39 anasema, na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi.
Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi.
Wakasema, Bwana ndiye Mungu,
Wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Bwana ndiye Mungu.
Hebu sema Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu. Bwana ndiye Mungu. Ni kuombe lolote unalolifanya kwa ajili ya Bwana, Bwana awe Bwana kweli kweli, atakutokea. Atakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ishara ya moto. Kwa hiyo moto unaweza kuashiria kuweka wakifu kitu au waamini na kutenga kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya kazi ya kumletea Yesu Kristo utukufu. Nirudie ninapomalizia sehemu hii. Haijaisha ya pili hiyo. Nimesema moto unaweza ukaashiria au uliashiria kuweka wakifu. Kuweka wakifu. Sema kuweka wakifu au kuwekwa wakifu kitu au waamini na kutenga kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kazi ya kumletea Yesu utukufu. Kwa hiyo sisi tunapoeleza habari za kujazwa Roho, habari za kubatizwa na Roho, maanake Mungu anataka atuweke wakifu. Unapoona wahudumu wanaotumikia Injili hawa, manake wametengwa. Jana nilikuwa ninaeleza hawa wazee wa kanisa, nikasema wazee wa kanisa, simamia huduma kweli kweli. Wachungaji ili watoe huduma, msiache wachungaji wakaanza kuhangaika, wanatafuta maisha, wale nini, wavae nini, watoto wasomeje. Wajibu wa wazee wa kanisa ni kuimarisha, ni kuhamasisha kanisa. Watu wamtie moyo mchungaji, watu wategemeze wachungaji wao. Mchungaji atafute ujumbe, mchungaji aombee watu, mchungaji atembelee watu. Sema amina. Nini kinachosemwa hapa? Manake amewekwa wakifu. Ndiyo maana yani mimi ukanikuta kwenye baa nimekaa na mimi nimeagiza pombe, yani watu watawasa, dunia imeisha. Kwa nini? Dunia imeisha. Kwa nini? Wameona mchungaji anakunywa pombe. Yani hata asiamini anasema dunia imeisha, lakini mwingine akinywa ambaye hajaokoka dunia haijaisha. Unanielewa? Yaani mimi naweza nikafanya kituko kikatangazwa, lakini mwingine ambaye hajaokoka akitangazwa. Kwa nini? Nimewekwa wakifu. Hata wewe hivyo hivyo, kuna mahali watu watakuona alafu anasema kwa kweli wokovu haupo. Kwa nini? Maanake unatenda kitu ambacho wanajua Biblia iruhusu kukitenda, ila wenzako wanapotenda, akienda kanisani hawaoni shida. Kwa nini? Umetengwa. Sasa kutengwa, kuna aliyetengwa kuwa kuhani, lakini kuna aliyetengwa kwa ajili ya kumletea Yesu utukufu. Unanielewa? Wote tumetengwa, lakini kuna aliyetengwa kwa ajili ya watu.
Yaani maanake kuhani ametengwa kwa ajili ya watu, ahudumie watu. Ngoja nikuchekeshe. Siku ya mwaka mpya, ukweli nilikuwa nimefanya huduma nyingi, nilikuwa nimechoka. Nimechoka. Sasa ninamuuliza Mungu, ni nani atahubiri kwenye mkesha? Nikajiandaa. Sasa nikawa na mawazo mawili. Kuna watu ambao walikuwa wameshawasiliana naye, lakini tulikuwa Majaliwa tunakaa mara kwa mara tuko wote. Akasema Majaliwa, wewe uhubiri, tuko wote nyumbani. Ilikuwa ni mchana. Akasema mchungaji, sijajiandaa. Maana yake wazee nilikuwa sijawaona. Nikajua hapa kama mtu hajaonekana inawezekana yuko busy. So, unajua kufunga mwaka una mambo mengi. Hai. Sasa wakati tunakuja nikaoga, tukamaliza, tulijiandaa mapema. Wakati tunakuja njiani, mama mchungaji akasemaje? Kwanza nilitaka kupita saluni, nikasema ngoja ninywele nywele, na sijawahi kuzinyoa mama mchungaji. Ngoja ninyoe nywele kwanza. Asema hakuna. Twende bwana, watu wanakusubiri huko. Kwani wananisubiri mimi ndo kanisa? Twende, twende, watu wanakusubiri huko. Nikasema hapana, Majaliwa yupo, nimeshamwandaa. Akasema wewe mchungaji wewe, hivi unajua wewe ndo watu wamekuja kusikia neno la mwaka mpya. Yaani watu wamekuja kanisani ili wasikilize Mungu anasema na nini, anasema nini kuhusu na kuhusu maisha yao na kumaliza kwao mwaka. Sasa nikamwambia Bwana, kwani mimi ndo nimeitwa peke yangu? Wapo wahubiri. Tukaja njiani. Sasa yale maneno Bwana yakaanza kuhubiri tena ndani ya moyo wangu. Ni kweli wewe ndo mchungaji pale, Majaliwa sio mchungaji. Sasa Mungu nitaweza kusema mbona nimechoka hivi? Tulipofika hapo mlangoni hapo, tukakuta ibada ya kusifu inaendelea. Yaani Mungu akasema na mimi jumla, simama hudumie watu hao. Alafu sasa cha ajabu nikapewa na andiko pale pale ambalo kwa kweli nilikuwa sina. Nikapewa andiko, wape watu neno hili. Banae, nikadhani sitoweza. Lakini nilishangaa nilipokubali. Sasa cha ajabu, ngoja nikwambie, Majaliwa kumtafuta na yeye haonekani. Simuoni, ili tuwasiliane Majaliwa, umejiandaa? Nikaja hapa, alikuwepo ndugu yetu Stanley, nikamkuta akasema, oh, hapo sasa nimeshaambiwa pale. Akasema nimepona. Stanley amekuja. Nikamwendea nikamsalimia. Baada ya kumaliza kushukuru nikamuita, akasema, sasa bwana, hebu tupe neno la mwaka mpya. Tupe neno. Akasema, ai baba, yani ndo nimefika, hata nyumbani sijafika. Kwa mchungaji sina maandalizi. Oh Mungu wangu. Lile andiko likarudi, hubiri wewe. Banae, nikasimama. Mungu alinipa ujumbe. Nikahudumu, nikahudumu. Kweli kweli uwepo wa Bwana ulikuwepo. Bwana alikuwepo. Nikawabariki watu kama Mungu alivyosema nami mwaka mpya. Sasa tunamaliza, tunaenda nyumbani. Mama mchungaji anasema hivi, mchungaji una habari? Ila Mungu huyu, Mungu huyu. Unajua mke wangu huwa ni nabii, ila hajitangazi. Sasa kabisa mama mchungaji sikwambie kitu kapuuzia, siwadanganye. Akikuonya mama mchungaji ukakataa, litakalo kupata utaniambia. Mimi ninakueleza kama mke wangu, kama kwa kuwa ni mke wangu, sio kama namuinua. Hapana, maneno yake ukiyafuatilia 100% yanatimia. Sasa tulipofika nyumbani nikakaa nikasema mimi naenda kulala. Uli nikasema ngoja nipumzike kwako, nimechoka. Hapo ninawaza tena tarehe 1 hapo. Ila ujumbe wa tarehe 1 nilikuwa nao tayari. Nawaza tarehe 1 tena asubuhi. Nimechoka, tulitoka hapa karibia saa 7 kasoro. Hebu yaani sisi jamani. Nilipolala, wakati nimelala akasema lakini Mungu huyu mchungaji ni wa ajabu sana. Hivi unajua wakati ninaongea wewe Mungu alisema na mimi. Alisema na mimi. Na mimi nikamwambia hivi, kweli nilikusikiliza. Lakini wakati umenyamaza tunaenda njiani, Mungu akaanza kusema na mimi. Na nimefika kanisani, Mungu akasema nami zaidi. Na akanipa ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wote tukaanza kumshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi tumetengwa, si unaona? Alafu sasa baadaye nikamuita Majaliwa. Vipi Majaliwa? Kama Majaliwa, unisamee, nilikuandaa kuhubiri. Lakini Bwana, maana yeye Majaliwa na anaingia kanisani alikuta anahubiri, nilikuwa nimemwandaa. Nasema unafikiri mchungaji nilikuwa na ujumbe? Ai, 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 ai. Akasema mchungaji, sikuwa na chochote cha kuambia watu. Nikasema Mungu naomba unisamee. Sasa ingekuwaje? Angeongea nini?
Nikamshukuru Mungu. Sasa mchungaji, nimefanya maandalizi sikupata cha. Unajua, ngoja nikwambie, hatuamki tu kuhubiri. Yaani Mungu anakupa message ya kueleza watu. Katika jina la Yesu, pokea ujumbe wa Bwana. Pokea neno la uzima la Bwana. Tunayaleta kwenu yametoka kwa Bwana na yamevuviwa. Pokea neno la uzima la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kuhani alitengwa, Roho wa Mungu anatutenga, wote tumetengwa. Yaani wewe umetengwa kwa ajili ya kumletea Bwana utukufu. Unapoimba ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unaposhuhudia ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Unapoenda kumtembelea mtu ukamtia moyo, kuna watu wana kalama ya kujenga, ya kushauri, ya kuonya. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu, sio mchungaji. Na anaweza akawa na kalama ya kuonya, ya kujenga, ya kutia moyo, sio mchungaji, wala chuo cha Biblia hajaenda, lakini Mungu anamtumia. Kuna watu wana kalama ile ya kukilimu, ya kukilimu. Yaani yeye anatamani akubariki, anapokuona anakubariki, anaweza akakutafutia chochote ili ule. Anapoona mtu wa Mungu ana kalama ya kukirimu. Na watu wanahitajika kanisani. Hapa unaweza ukahubiri mpaka ukamaliza, hakuna anayeguswaga kukununulia maji. Hiyo kalama iko wapi? Yaani unamaliza unaanza, hata wazee wa kanisa watambui mchungaji, hii koo inakauka. Ndio maana ishajiona nikachupa kacha. Nikimaliza nakapiga hapa. Na mimi mchungaji niletee. Yaani ile kalama ya kusema huyu mhubiri mtumishi wa Bwana, hebu nimpe angalau maji ya kunywa. Amna. Muulize hiyo kalama iko wapi? Ni kupoa kilo huko. Mpo. Hey, niliwahi kwenda kanisa moja kufanya huduma. Kila nikija kuhubiri nakuta chupa za maji, katoni ya maji. Kumbe bwana kuna kasichana akana kazi, ila kalikuwa kameolewa kadogo kadogo. Watu wa Mara wanaolewa wakiwa wadogo. Sasa kale katoto bwana kalishatoa oda kwa mchungaji. Yaani mchungaji, ninaomba tende ya kununua maji, wazee wa kanisa wasinunue wala kanisa ni ya kwangu. Yeye ameweka oda ya kununulia watumishi wa Mungu maji. Yaani ukimaliza unapiga maji. Muulize wewe, uliwahi kufanya? Za kwako umesubiri kuja kwenda kula kitimoto. Hebu nimalizie hapo kwa leo. Tutaendelea, tutakuja tu na kalama. Kwa hiyo ziko kalama nyingi, kalama ya upendo. Unashangaa yeye mwenyewe ile ule upendo, yani asipomuona mama fulani anamtembelea, anaposikia mama fulani anaumwa anamtembelea, fulani anaoa au anataka kuolewa anaanza kumwombea, anaanza kumtia moyo, uamuzi uliofanya ni wa muhimu, jamani Mungu awatetee, jamani Mungu awatie nguvu. Yani yeye hana hiyo huduma ya kutia moyo. Muulize mwenzako, wewe una huduma gani? Alafu mwambie mwaka huu lazima huduma yako ifufuke katika jina la Yesu. Mwambie mwaka huu huduma yako lazima ifufuke. Simama kwa miguu yako. Roho wa Mungu akuweke wakifu. Leo muda naona umeenda. Jumapili tutafanya maombezi. Tutafanya maombezi. Roho wa Mungu akuweke wakifu, akuweke wakifu kwa kila kazi njema. Wako waimbaji, wako waalimu, wako wainjilisti, wako mitume, wako wachungaji, wako watoaji. Yaani wako, ziko huduma nyingi, ziko karama nyingi. Anaenda vijijini kutia watu moyo. Ziko huduma nyingi ambazo Roho anazitoa, anatuweka wakfu. Cha kwanza uwekwe wakifu. Unajua aliposhuka Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekoste, cha kwanza alifanya utakaso, akatakasa. Moto kazi yake uchoma, uchoma. Na ndiyo maana unaona hiyo roho ya Roho Mtakatifu anaposhuka, unaweza ukaombea mtu ambaye moyo wake umefunguka, unashangaa anapokea na jazo Roho. Amekuja na tatizo, amekuja na uvimbe tumboni, amekuja na homa, unashangaa unaweka mkono juu yake, Roho anashuka, alafu anakuambia nimepona. Kazi ya Roho wa Bwana uponya. Moto unachoma. Tutaendelea kuona somo hili. Moto unachoma dhambi, zile tamaa tamaa. Roho anaposhuka zile tamaa zinakufa, kule kutamani tamani, kule kutaka dhambi, Anakuondoa kwenye hivyo vitu, anakutenga, unakuwa special kwa ajili ya Bwana. Haleluya! Wako wapi wadada wa Yesu sasa hivi ambao anasema, mchungaji wangu, kila msichana anayeokoka nitamtia moyo nimjenge, maana ninajua Bwana alikonitoa. Kazi yao ni kutia moyo wasichana. Wako wapi vijana wa kiume ambao anasema, nimesimama mchungaji, tena ninatamani nami miongoni mwa vijana nifanye kazi ya kuwatia moyo vijana ili wasimame imara kwa Bwana, waendelee mbele. Wako wapi watu wa kufuatilia watu wanaokata shauri? Hizo huduma zote anatoa Roho Mtakatifu. Inua mikono yako, Roho akutakase. Inawezekana uko hapo na mawazo mabaya, unawazia watu mabaya, umejaa roho ya chuki, umejaa roho ya kinyongo, umejaa roho ya kiburi, umejaa roho ya dharau, umejaa roho ya masimango. Roho wa Mungu anaondoa vyote hivi anaposhuka, anakutenga, unakuwa mama wa Yesu, unakuwa baba wa Yesu, unakuwa kijana wa Yesu, unakuwa binti wa Yesu, unakuwa mtoto wa Yesu. Funika macho yako, Roho anatakasa, afanye kazi ya kukutakasa. Jiweke wakifu mwaka huu, uwe chombo cha Bwana, ulete watu kwa Yesu, uanze kufanya huduma katika jina la Yesu. Funika macho yako, sema: Ee Baba Mungu, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako na nimeona ushahidi wa neno lako, na kuomba sasa Baba, na kuomba sasa Baba, ushuke ndani yangu, ushuke ndani yangu, ukanitakase Roho Bwana, ukatakase moyo wangu, ukatakase mawazo yangu, ukatakase kinywa changu, ukatakase midomo yangu, ukanifanye upya, ukanitenge kwa ajili ya kazi yako, nikuletee utukufu ndani ya kanisa hili na mahali nitakakokwenda, nikuletee utukufu Bwana, katika jina la Yesu. Nijaze Roho wako, nijaze Roho wako. Inua mikono yako juu, nijaze Roho wako kama ulivyowajaza mitume, kama walivyowajaza wanafunzi, na mimi unijaze Bwana, na mimi unijaze Bwana. Funika macho yako, ni maombi. Na mimi unijaze Bwana, katika jina la Yesu.